Ati pia anajaribu kusafiri kwa Qur'ani, anaenda 3:55 alafu anaifasiri kikanisa. Jose, kwa taarifa yako, katika Qur'ani kuna maneno mawili hakuna. Neno halafu uliokuwa unatamka hapa usiitumie, usiongezee maneno katika Qur'ani, ongeza kwa Biblia. Ukitaka nakupea ruhusa kuanzia leo, ongezanga maneno kwa Biblia unavyotaka. Neno halafu kwa Qur'ani hakuna, neno kisha kwa Qur'ani hakuna. Hizo maneno mawili hakuna. Kwa hiyo usiweke maneno ili ufasiri aya unavyotaka, usiweke maneno. Mwalimu, chukua hiyo Nasr Khamis 3:55 ni mtibu na hiyo
Naam mwalimu. 3:55.
ati oh, mimi nitakufisha nitakuleta kisha, alafu anaweka kisha. Kwa Qur'ani hakuna kisha. Kwa Qur'ani nataka nikufundishe, kuna vitu vinaitwa utufu na kila moja ina maana yake. Pale ilitumika neno wau la atfi, wau la atfi la yastafidu tartib. Hii haina, ikitumika sio lazima yale matendo yanayokwenda yanafuatana. Matendo yanaweza kuwa juu chini chini juu, sio lazima zifuatane. Lakini ikitumika neno thumma, kwa Kiswahili ndio inaitwa kisha, hapo yastafidu tartib maa muda, inaleta maneno ya tartib, bi maana kitendo kinafuatana na pia inachukua wakati. Kwa hiyo pale hakuna neno thumma. Kama ingekuwa thumma kisha ungeweka, mimi singesema kitu, lakini maadamu kuna wau, usilete tafsiri ya kikanisa hapa. Twende.
Inasema 3:55 mwalimu.
Ndio.
Na vitendo vya Allah mtukufu kwao ni pale aliposema Allah mtukufu kumwambia Isa,
Ni pale nini? Unaona pale alipomwambia Isa,
mimi nitakutoa kutoka kwenye ardhi bila ya kupatikana na mabaya yoyote,
Waislamu takbir, nitakutoa kutoka katika ardhi bila ya kupatikana na baya lolote.
Allahu Akbar.
Twende,
nitakuinua mpaka kwangu.
nitakuinua
Yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi balagha risala wa ada al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu ambaye ameumba kila kitu, hatuna budi isipokuwa lazima tumrudishie shukurani kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Kisha namtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ndugu zangu, nafikiri tutakuwa tunaendeleza taratibu yetu ya kila siku. Leo mada nafikiri itakuwa ni msalaba. Manake jana sikuwepo na mada ilikuwa ni nabii kwa ulimwengu mzima. Nafikiri ilikuwa kitu kama hiyo, japo sikuwepo, lakini na taarifisho ilikuwa hivyo. Kwa hivyo leo kwa taratibu vile ilikuwa tumepanga, mada itakuwa ni msalaba. Waislamu tunaamini kabisa Nabii Isa alayhi salam hakusulubiwa kwa kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema katika Qur'ani kwamba wanasema kwa kauli yao kusema kwamba amemua Nabii Isa, hawakumua wala hawakumsulubu. Hii ndio msimamo wa Qur'ani. Haya, Wakristo nao wanadai hapana, si kweli. Nabii Isa alayhi salam alikufa, na sababu ya kufa alikufa kwa ajili ya dhambi zao. Kwa hiyo hapa pana sintofahamu kidogo.
Ina maana kwamba tuingie katika vitabu, vitabu vyenyewe viseme kweli, vizungumze, vitupe mwelekeo. Je, kweli Yesu alikufa msalabani ama hapana? Mwisho wa mazungumzo yetu, msikilizaji ambaye unafuatilia somo hili, wewe mwenyewe tu utaamua, kweli alikufa ama hakufa. Kwa hiyo jana nafikiri tulianza upande wetu, ina maana kwamba leo wataanza akina Jose. Kwa hiyo sijui ni Joseph ama Yusufu. Kwa hiyo nafikiri ni Yusufu anaanza. Huyu ungeacha amalize ni mzuri, lakini kama anaanza pia sio tabu. Wewe njoo tu hapo uanze uropokwe, alafu ndio sasa turudi pale tuone vile utakavyokutibu. Kwa hiyo njoo, lakini ungemaliza ni mzuri zaidi. Wewe mzuri kwa kumaliza. Haya, Yusufu, kazi kwako.
Hata mimi nimemwambia Josefu ningemalizia, lakini amesema nianze. Kwa hivyo kabla ya kuanza kabisa, ningependa kuwaambia Waislamu asante kwa kutukaribisha kuweza kuzungumza na nyinyi neno lake Mwenyezi Mungu. Na ni mzuri kusikiza habari hii ya msalaba kwa sababu ndio habari ya pekee ambayo inaleta uokovu. Ningependa kuanza, kabla tuanze, mwalimu wangu Yusufu, ningependa uniombe tuwe kwa maombi.
Haya, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa jioni ya leo, kwa sababu ya mkutano tunaukabidhi mbele zako, tunaomba utuongoze. Wote ambao watakaosikiza tunaomba wewe uwanenee na sio sisi. Yote yawe kwa sababu ya kuliinua jina lako, katika jina la Yesu tunaomba, amen.
Amen. Sasa leo tunazungumzia habari hizi ya kwamba je, Yesu alisulubiwa akafa msalabani au Yesu hakusulubiwa na kufa msalabani? Kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wana imani kwamba Yesu hajakufa msalabani, lakini maandiko matakatifu ya Biblia yanatufundisha kwamba Yesu alikufa msalabani. Ni kwa nini tuzungumzie neno hili la kifo cha Yesu? Ningependa tuanze moja kwa moja katika maandiko matakatifu. Ningependa tusome katika Wakorintho wa kwanza 1:18 anzia 17. Twende speed kidogo, sijui hata saa ngapi, madakika ngapi naongea. Sawa sawa.
Wakorintho wa kwanza
Wakorintho wa kwanza 1:18
1:18 inasema hivi mwalimu, inasema hivi 17, inasema maana Kristo hakunituma ili nibatize, bali nihubiri habari njema, wala si kwa hekima ya maneno, msalaba wa Kristo usije ukabadilika.
anzia 17. Naam. Aha. Ehe. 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 Naam. Ehe. Sasa tunaambiwa kwamba Kristo ametutuma ili kuweza kuhubiri ndio msalaba wa Yesu Kristo usije ukabadilika. Endelea kusoma.
Inasema
Kwa sababu
kwa sababu neno la msalaba kwao
sasa hili neno la msalaba kwao,
wanaopotea ni upuzi,
sasa kama mtu anapotea, tunaambiwa neno hili la msalaba kwake ni upuzi,
bali kwetu
lakini kwetu
sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu.
sasa tunaokolewa na huu msalaba, kwa sababu msalaba ndio nguvu ya Mungu ya uokovu. Na ndiposa kusoma katika Qur'ani hautapata aya yoyote inaweza muongoza Muislamu kuokolewa na dhambi. Hakuna uokovu. Ni kwa nini tusiwe na uokovu? Kwa sababu hakuna msalaba katika Uislamu. Hakuna msalaba katika nguzo tano za Kiislamu. Inakosekana nguzo ya msalaba. Kwa nini msalaba ni ya maana? Ningependa msomee katika Warumi 3. Warumi 3 mwalimu.
Warumi 3 ngapi?
23.
23 inasema hivi mwalimu, inasema kwa sababu wote wamefanya dhambi,
Naam, naam. Aha. Tunaambiwa sababu ya msalaba ni kwa vile wanadamu wametenda dhambi. Hakuna mtu anaweza sema kwamba hana dhambi. Na kama umetenda dhambi, basi dhambi inahitaji kulipiwa. Kwa hivyo huwezi sema tu mimi nitasamehewa. Lazima kuwe na Mungu ambaye ni wa justice. Lazima Mungu haki yake itimilike. Na haki ya Mungu inapatikana kwa msalaba. Endelea.
kwa sababu wote wamefanya dhambi
Kwa sababu sisi wote tumetenda dhambi.
na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Kumbe kama umetenda dhambi, umepungukiwa na utukufu wa Mungu. Nisomee katika Qur'ani 47 mstari wa 19. Kumbe tumetenda dhambi, kumbe tumepungukiwa na utukufu wa Mungu, na ndio sababu tunahubiri habari za msalaba. Tunataka kujua, je, Yesu alikufa au hakufa? Waislamu wanasema la, maandiko ya Biblia inasema ndiyo, Yesu mwenyewe anasema ndiyo, mitume wanasema ndiyo, malaika wanasema ndiyo, Waislamu wanasema la.
Inasema hivi 47:19, jua ya kwamba
Naam. Qur'ani inawaambia Muislamu, jua ya kwamba hakuna aabudiwae kwa haki ila Mwenyezi Mungu.
hakuna abudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu, naomba makufira kwa dhambi zako,
Omba maghfira kwa dhambi. Sasa Muhammad mwenyewe anaambiwa aombe msamaha kwa dhambi zake. Na dhambi za nani?
na dhambi za Waislamu wanaume
Kwa dhambi za Waislamu wanaume.
na Waislamu wanawake.
Kumbe Waislamu wanaume na wanawake wako na dhambi. Hasa dhambi inaombwaje msamaha? Nipatie katika Waibrania 9:22. Nikuje kuonyesha Yesu alikufa sasa.
Waibrania 9 mwalimu 22 inasema namna hivi, inasema na katika Taurati karibu vitu vyote husafisha kwa damu,
Ya 22. Inasemaje? Tunaambiwa katika Taurati ukiwa katika hali ya dhambi unahitaji kusafishwa, na unasafishwa na damu. Kuna maana kwamba lazima mnyama afe ndio wewe upate msamaha. Endelea.
pasipo mwago damu
Pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo la dhambi.
hakuna ondoleo.
Unaweza kuwa unaomba Mungu amenisamehe, lakini kumbe katika kuondolewa dhambi lazima kuwe na nini? Kuwe na kumwaga damu. Hasa msalaba unatokea wapi? Yohana 1:29.
Yohana 1 Injili 29.
Naam, 29. Msalaba inatokea wapi? Kwa sababu Muislamu yeye kwake hajapata ondoleo la dhambi, ndiposa anahitaji msalaba ndio apate ondoleo la dhambi. Pasina msalaba hakuna ondoleo la dhambi.
Yohana 1:29 inasema hivi, siku ya pili yake,
Inasemaje? Hasa huyu ni nabii ambaye Waislamu wanampenda sana, wanasema ni mwana wa nabii, yaani Yahya ni mwana wa nabii Zakaria. Sasa anasemaje yeye?
inasema siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu wote.
Naam. Sasa Yohana anatuambia Yesu ndio anachukua dhambi ya ulimwengu. Anachukuaje dhambi ya ulimwengu? Yesu anachukuaje? Nisomee katika 16 Mathayo 16 anzia mstari wake wa 20.
16 mstari wake wa 20
Yesu anachukuaje dhambi za ulimwengu? Yeye ndio mwana kondoo wa Mungu achukuae dhambi za ulimwengu. Anachukua vipi?
inasema hivi, ndipo alipowatakaza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo.
Naam. Endelea.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake
Hata tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake
ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu,
ya kwamba Yesu akawaambia, Yesu mwenyewe
imempasa kwenda Yerusalemu
imempasa Yesu kwenda Yerusalemu
na kupata mateso mengi kwa wazee
na kupata mateso mengi Yerusalemu kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi.
na wakuu wa makohani na waandishi na kuuawa
Yesu anasema anaenda Yerusalemu na atauawa,
na siku ya tatu kufufuka.
na siku ya tatu anasema atafufuka. Sasa amesema kwamba anaenda Yerusalemu, atateswa, atauawa na siku ya tatu atafufuka. Kwa nini anaenda kuteswa? Nisomee 26 mstari wa 26.
26 Mathayo
Kwa nini Yesu anaenda kuteswa? Yeye mwenyewe amesema anaenda kuteswa. Lakini baada ya miaka 600, miaka 600, mtu mmoja ametokea anaitwa Muhammad, ametokea anasema wama katalu wama salabu walakin shubiha lahum, ya kwamba hawakumsulubisha Yesu. Muhammad amezaliwa Maka, Madina, yeye hajaenda mahali Yesu alikuwa Yerusalemu, yeye hajui, hajaona Yesu, sio shahidi wa Yesu, lakini anakuja miaka 600, akitoka kilomita 600 anasema wama katalu wama salabu walakin shubiha lahum. Je, utaamini mambo haya au utaamini mambo ya wanafunzi wa Yesu? Utamwamini Muhammad au utawaamini wanafunzi ambao Yesu aliwachagua? Utaamini nani? Yesu alikufa au hakufa? Nimesema habari ya Muhammad inakuja miaka 600 baada ya kifo cha Yesu. Hebu nisomee mwalimu.
Inasema 26:26.
Inasemaje?
Inasema walipokuwa wanakula,
Sasa tunaambiwa walipokuwa wanakula, Yesu akachukua mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, tueni mule.
Yesu akachukua mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wanafunzi wake, akisema, tueni mle, huu ndio mwili wangu.
Yesu anawaambia huu ndio mwili wangu.
Kisha akakitoa kikombe.
Utakayofanya nini? Hujamaliza hiyo somo andiko.
Imeishia hapo mwalimu.
Endelea.
Inasema toeni mle, huu ndio mwili wangu.
Endelea.
27 inasema kisha akakitoa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika kikombe hiki, hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Akakitoa kikombe, akashukuru. Naam. Yesu anawaambia wanafunzi wake, twaeni hii munywe, kwa sababu hii ndio damu ya agano. Waislamu wanasema wanaamini Injili. Sijui kama wanajua Injili ni agano la Yesu Kristo. Kumbe Yesu anasema kwamba hii ndio damu ya agano, ya damu imwagikayo kwa ondoleo la dhambi. Anazungumzia kifo chake yeye mwenyewe. Je, Yesu alikufa? Nisomee 19.
19 Mathayo,
Yohana 19 30, Mathayo 19.
19 Yohana, Mathayo 19
Yohana 19.
aya
Ya, nisomee Yohana 19:30. Je, Yesu alikufa?
inasema hivi mwalimu, inasema
Inasemaje? Aha.
baada ya kuionja hiyo siki, Yesu akasema imekwisha.
Aha. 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 Aha.
Akainamisha kichwa chake, akaitoa roho yake.
Aha. Sasa Yesu yuko msalabani na Yohana anatuandikia habari. Anasema Yesu amekufa. Yohana yuko hapo anaangalia yeye pale msalabani. Je, Yohana alikuwa wapi? Nisomee 25.
25 ngapi?
25 hiyo hiyo tu 25.
Aya inasema hivi mwalimu, inasema wakati huo huo karibu na msalaba wa Yesu
Naam. Ehe. Sasa hapo msalabani, karibu na msalaba wa Yesu. Wakati huo Muhammad hajazaliwa, lakini Yohana amesimama kwa msalaba wa Yesu. Akaona nini?
walikuwa wamesimama mama yake
Sasa mama wa Yesu alikuwa msalabani. Muhammad hajui Yesu ni nani.
na
Mama wa Yesu, ngoja. Mama wa Yesu anajua Yesu. Mama wa Yesu anajua Yesu na anaona Yesu kwa msalaba. Muhammad anatoka Arabia anakuja kusema hakusulubiwa. Huyu ni mtu wa kweli au ni mtu aina gani? Endelea.
dada wa mamaye
Dada ya mama Yesu alikuwa pale msalabani. Dada ya mama Yesu hakujua Yesu. Muhammad ndiye alijua Yesu. Muhammad hajazaliwa, anasema Yesu hajasulubiwa. Mama wa dada Yesu yuko pale msalabani anaangalia Yesu kwa msalaba. Endelea.
na Maria mke wa Klopa na Maria Magdalene.
Naam.
Yesu alipomwona mama yake
Yesu mwenyewe yuko msalabani, kumbe alikuwa bado anaona. Akasemaje?
mahali pale pamoja na yule mwanafunzi aliyempenda wamesimama karibu,
Yesu anaongea na mama yake.
akamwambia mama yake, mwanamke, huyu hapa ndiye mwanao.
Sasa Yesu anaongea na mama yake na Yesu yuko msalabani. Kwa hivyo huyu ni shahidi wa kwanza kwamba Yesu amekufa. Shahidi wa pili, nisemee haraka mwalimu, shahidi wa pili ambaye anashuhudia Yesu amekufa. Mathayo 28 mstari wake wa 6.
Mathayo 28
Mstari wa 6. Hao ndio mashahidi waliokuwa katika mahali kitendo kilifanyika. Lakini Muhammad anakuja miaka 600 baada ya kusulubiwa kwa Yesu, anasema wamakatalu wa masalabu. Ametokea wapi jamani? Nani alimtuma? Yesu alichagua wanafunzi wake 12 akawatuma waende wahubiri habari ya kifo chake, na akasema ndio kinaleta msamaha wa dhambi. Nisomee haraka.
inasema hivi, huyu hayupo hapa kwa kuwa amefufuka.
Naam. Anzia 5.
Inasema yule
Sasa huyu naye ni malaika. Sasa Muhammad naye anatuambia habari tofauti. Huyu ni malaika. Malaika anasemaje?
malaika akawaambia wale wanawake,
Malaika akawaambia wanawake, msiogope, kwa maana najua kuwa
msiogope, kwa maana ninajua kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
hata malaika anajua Yesu alisulubiwa. Hata malaika anajua Yesu alisulubiwa. Mwingine ametokea anasema wama katalu wa masalabu. Huyu ametokea wapi? Nisomee.
Huyo hayupo hapa
Sasa malaika anasema hayuko hapa, kwa kuwa
kwa kuwa amefufuka kama vile alivyosema.
malaika anasema Yesu ni wa kweli na kweli Yesu amefufuka kama vile alivyosema. Nisomee aya ya mwisho kwa sababu time yangu naenda kuisha. Nani mwingine alishuhudia habari hii? Wanafunzi wa Yesu walishuhudia, malaika anashuhudia Yesu amekufa. Nisomee katika Wakorintho wa kwanza 15. Nani mwingine alitoa ushuhuda kwamba Yesu alikufa?
Wakorintho wa kwanza 15.
Ya, ndiposa ukiletewa ushuhuda ingine, uliza hii ushuhuda ilikuja lini? Hii habari ya Muhammad ilikuja lini? Kutoka wapi? Ukipeleka kwa koti hapa Kenya, utaambiwa hii hata kama iko trailer moja, upeleke na hadithi, utaambiwa hii ushuhuda yako Muhammad aliona Yesu? Hapana. Ama maswahaba waliona Yesu? Hapana. Hii sio ushahidi wa Yesu. Yohana ataitwa kotini, atasema Yesu alikufa msalabani. Isome mwalimu.
15 ngapi? Ama kuanzia moja nasema hivi: basi ndugu zangu, nataka niwakumbushe kuhusu Injili niliyowahubiria, mkiipokea, ambayo katika hiyo mmesimama.
Anzia moja. Inasemaje? Soma haraka. Naam.
Kwa Injili hii mnaokolewa, mkilishikilia kwa uthabiti neno niliyowahubiria nyinyi.
Naam.
La sivyo mmeamini katika ubatili.
Endelea.
Kwa maana yale niliyopokea ndiyo niliyowapa nyinyi.
Naam.
Kama yeye umuhimu wa kwanza kwamba Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu,
Tunaambiwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu.
kama asemavyo maandiko, yeye kuwa alizikwa,
Endelea. Kama yasemavyo maandiko. Yeye kuwa Yesu huyo ambaye alisulubiwa, alizikwa, alifufuliwa siku ya tatu, kama yasemavyo maandiko, na kwamba
alifufuliwa siku ya tatu, kama asemavyo maandiko, na kwamba alimtoka Kefa.
alimtokea Kefa. Petro alikuwa shahidi wa kwanza. Endelea.
Alimtokea Kefa, kisha akawatokea wale 12.
Namaliza, endelea haraka. Sasa pia wakawa na mashahidi 12, Yesu aliwatokea.
Baadaye akawatokea wale 12, baadaye akawatokea wale ndugu waumini zaidi ya 500 kwa pamoja,
Baadaye akatokea watu 500. Yesu ambaye alisulubiwa. Huyu ambaye hakusulubiwa alitokea nani? Endelea.
ambao wengi wao bado wako hai, ingawa wengine wamelala.
Naam.
Ndipo akamtokea Yakobo
Akatokea Yakobo ambaye alikuwa ni ndugu yake wa kuzaliwa,
na kisha mitume wote.
na akatokea mitume wote. Sasa mwalimu achie hapo. Acha nimalizie hapo. Sasa.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndio nilikuwa nasema Jose ndio angemalizia. Na mtu hajielewi. Jumatatu tulikuwa na mada hapo, kama Mungu wa kweli ni nani? Jose alipita mapito yake vizuri, namtoa hapa, simshtaki na simshtumu, na Jose hakuteleza. Yusufu akaja hapa akatoa Isaia 9:6 akisisitiza maneno hayo kwamba huyo ni Mungu, kwamba Yesu ni Mungu. Leo dakika 15 anaropokwa tu, namwangalia Yesu amekufa, ashasahau. Yaani ashasahau sasa. Alafu Jose, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikukosea nini?
Sallallahu alayhi wasallam.
Nini yako alichukua? Mayahudi wanamchukia Nabii Muhammad kwa sababu Nabii Muhammad ndiye ambaye kwamba amekuja kusimamisha utawala wao. Hiyo inaeleweka. Jose, unamchukia Nabii Muhammad, hata baiskeli una. Hakuna kitu chako amechukua. Mwenyewe taabani. Shida ndio imekuzidi mpaka kwa kichwa. Alafu kibaya zaidi, hapa ukose na pia kesho ukose. Yaani mapasta wengine wanakaa wakifikiria kujenga kanisa na kupata wafuasi. Jose kila siku anafikiria, yani usiku halali, namna gani utapata pesa na namna gani utajenga kanisa. Lakini Jose usiku halali anafikiria aya gani ambayo nitaenda naye kwa muhadhara nipinge hawa akina Abasi, Salimu, nani wote. Mwisho mapasta wanapeleka maprado. Jose hata baiskeli hana. Pole sana. Sasa akatusomea Wakorintho wa kwanza 1:18 ati wale ambao ati neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi. Kitu Jose hakufanya, hakutuonesha wanaopotea ni nani. Sasa mimi naonesha wanaopotea. Wakorintho wa kwanza 15:18. Hao ndio wanaopotea. Wewe hukutuonesha, hii nakujibu tu kwa ile kitu ulizungumza hapa. Wewe hata sipigi mada, wewe mimi nakujibu kwanza, nakujibu na sina haraka. Mwalimu wewe, ikibaki dakika zangu tatu niambie.
Sawa.
Haya, Wakorintho wa kwanza 1:18.
Wakorintho wa kwanza 1:18
Wakorintho wa kwanza 15:18, haraka haraka.
15:18 mwalimu, inasema hivi:
Alafu nataka mkono wa paka.
na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Na hapo wamefanyaje? Haya, subiri. Kuna Muislamu analala katika Kristo? Hakuna. Wakristo analala katika nani? Katika Kristo. Kwa hiyo waliopotea ni nyinyi, si sisi. Kumbe wewe unakuja kutoa andiko ya kujibonda kwa sababu tu ya nini? Ya hasira na Muhammad. Nataka nikwambie kitu kimoja. Hakuna hata neno moja ndani ya Qur'ani ya Muhammad. Maneno 100% ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe kama una machungu, unakuwa na machungu na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio Muhammad. Yeye hakutamka hata moja. Wama yantiqu anil hawa in huwa ila wahyun yuha. Maneno yote ni revelation kutoka kwa Mungu. Sasa Muhammad usimuingize hapo katika ugomvi wako, usimuingize hapo, mweke kando. Anayesema hawakumuua ni Allah, si Muhammad. Kwa taarifa yako, narudia mara ya pili, anayesema hawakumuua ni Allah, si Muhammad. Mara ya tatu, anayesema kwamba hamukumuua ni Allah. Sasa nakupa challenge, ukirudi hapa tuoneshe wapi katika Biblia Mungu wako anasema Yesu alikufa, ili maneno ya Allah iwe uongo, ama sivyo? Allah anasema hawakumuua na imeandikwa imekauka.
Ndio mwalimu.
Sasa wewe nakupa challenge kuja hapa na aya inayosema walimuua, wache kelele. Akasema ati Muhammad ana dhambi. Sasa Muhammad ameingilia wapi? Yesu mwenyewe ana dhambi, aliiba punde ya watu hakurudisha. Yesu akadanganya watu ati Yohana alikuja hali wala hanywi, alidanganya watu, na kumbe Yohana alikuwa anararua vizuri sana. Yesu akadanganya watu ati anywae damu yangu na mkate wangu hata kufa, anywae damu yangu na mwili wangu hata kufa. Wanafunzi wakanywa wote, iko yule yuko mpaka saa hii. Mwongo mkubwa. Hizo ni dhambi za Yesu, na ukitaka nitatoa gunia mzima ya dhambi zake. Sasa je, Qurani inasema omba msamaha wa dhambi zako na msamaha wa dhambi za Waislamu. 48:2, jibu ndio hii, uache wasiwasi. 48:2, twende haraka haraka.
48:2 Inasema mwalimu,
Ndio haraka haraka mwalimu. Naam. Twende haraka.
wacha tusafiri haraka. Inasema mwalimu wangu 48:2, ili Mwenyezi Mungu akusamehe makosa yako
Ndio. Mwenyezi Mungu anasema, anamwambia Nabii Muhammad, ili Mwenyezi Mungu akusamehe wewe Muhammad dhambi zako.
yaliyotangulia na yanayokuja.
Taratibu, dhambi zilizotangulia na dhambi zinazokuja zote zimesamehewa. Sasa kitu kimesamehewa kipo ama hakipo? Ipo. Iliyotanguliwa imesamehewa, itakayokuja pia vile vile imesamehewa. Ina maana hana, yuko clean. Sasa wewe kuja hapo tuoneshe wapi Yesu alisamehewa dhambi ya kuiba punda wenyewe, wapi alisamehewa dhambi ya kudanganya wanafunzi wakakunywa damu na mwili na wakakufa, wapi alisamehewa dhambi ya kudanganya watu ati Yohana hali na hanywi. Uje hapo tuoneshe ya Muhammad imesamehewa, hiyo tushamaliza. Akaleta pang'ang'a ati hakuna kusamehewa dhambi bila ya damu. Hii inaitwa propaganda. 1:4 Marko,
1:4 Marko.
twende.
Inasema mwalimu.
Usitake kuingiza pale ati Yesu lazima akufe watu wasamehewe. Kabla hapo Mungu alikuwa anasamehe. Twende.
Inasema 1:4 Marko mwalimu.
Ndiyo.
Yohana alitokea
Yohana alitokea akibatiza unyikani,
akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi.
ambao hapo hapo Yohana alikuja kuhubiri ubatizo wa toba, ubatizo wa toba ambayo inaleta ondoleo la dhambi. Swali, hao waliokuwa wanabatizwa walikuwa wanaondolewa dhambi. Je, Yesu alikuwa pale? Pale kuna damu? Kuna msalaba? Hakuna. Lakini watu wanasamehewa.
Kwa hiyo ukisema hati watu hawezi kusamehe bila msalaba, hiyo ni imani ya Paulo, sio imani ya Mungu. Yesu mwenyewe 2:5 Marko,
2:5 Marko mwalimu inasema hivi: Na Yesu alipoiona imani yao
twende. Na Yesu alipoiona imani yao,
akamwambia yule mwenye kupooza,
nini? Nini?
mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
Mwanangu. Aya, kuna msalaba hapo? Yuko msalaba? Hakuna. Kwa hiyo naambiwa kwamba umesamehewa dhambi zako. Kwa hiyo kusamehewa dhambi kunawezekana bila ya msalaba. Usilete hapa pang'ang'a ya msalaba. Anayefundisha maneno ya msalaba ni mtu anaitwa Paulo. Nitaenda kwake, akatuletea mambo mengine. 26:26 Mathayo, haraka haraka.
26:26 Mathayo. Inasema mwalimu wangu 26:26 inasema mwalimu,
Ndio, twende twende haraka haraka.
kitabu changu ndo kibaya kidogo.
26:26 mwalimu, alafu nakula time yangu na dakika 15 tu.
Inasema, naye alipokuwa wakila,
Naam. Walipokuwa wakila,
Yesu alitoa mkate
Yesu alitoa mkate akabariki, akaumega,
akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huo ndio mwili wangu.
akisemaje? Nini? Toeni mle, huu ndio mwili wangu.
Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa, akisema, nyweni yote katika kikombe hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano.
Akakitoa kikombe, ndiyo ndiyo, nini? Kwa maana hii ndiyo damu yangu. Unaona, kwa hiyo ametoa kikombe akawaambia hii ni damu yangu ya agano. Hiyo kikombe ilikuwa na nini? Twende, ndiyo,
Inasema mwalimu, imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
twende twende.
Lakini nawaambieni, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu.
Lakini nawaambieni nini? Sitakunywa tena tangu sasa uzao huu wa mzabibu. Kumbe Yesu aliwapa pombe, ati pombe ndiyo damu ya Yesu. Yaani nabii wa Mungu anaweza kupatia watu pombe, kama hiyo si andiko la uongo. Ati kunyweni pombe, hii ndiyo damu yangu, na huyu ni nabii wa Mungu, wanasema ati mtakatifu. Hiyo ni andiko la uongo. Yesu hakukusudia hivyo. 6 hiyo hiyo, nenda 6:58 Yohana.
6:58 Yohana.
Ndiyo,
Inasema 6:58 Yohana.
twende.
Inasema mwalimu wangu, inasema hivi, hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni,
Ndiyo. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni.
si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho
Nini? Twende. Bali akilaye chakula hicho ataishi milele.
ataishi milele.
Twende.
Maneno hayo aliyasema katika sinagogi.
Maneno hayo, unaona, maneno hayo aliyasema katika sinagogi. Kumbe maneno ambayo kwamba Yesu anakusudia ni kwamba ukila hiyo utaishi milele. Sasa damu na ile mkate waliokula walikufa. Kwa hiyo hiyo si kweli. Nini Yesu alikusudia? 4:34 Yohana. Hiyo ndio kitu Yesu alikusudia.
Aya 4:34 Yohana.
Anasema hiyo damu na hiyo mkate ukila utaishi milele. Lakini ile damu na mkate ambao wanakusudia wanafunzi walikula wakafa. Kwa hiyo si hiyo. Ni gani? 4:34 Yohana.
Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki,
Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, mniatende.
niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimaliza kazi yake.
Ndiyo. Unaona, kwa hiyo kumbe chakula anachokusudia ni maneno ya Mungu na mapenzi ya Mungu na matendo ya Mungu. Sasa hawa wanakuja hapa ati Yesu asulubiwe, wakati ni mafundisho haya. Akasema ati shahidi ni malaika, akatutolea hapa 28:6 ati shahidi ni malaika. Mwalimu, Wakorintho wa pili 11:14.
Na mwalimu. Wakorintho wa pili 11:14 inasema mwalimu wangu,
Ndiyo, twende.
Inasema hivi, wala si ajabu, maana shetani mwenyewe
Twende. Wala si ajabu shetani mwenyewe.
hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Unaona, kwa hiyo huyo shahidi alikuwa ni shetani, hakuwa malaika. Na kama ni malaika, kuja tuthibitishie. Ule hakuwa malaika, alikuwa ni shetani, kwa sababu mwanzo aliyepanga mpaka Yesu akafa ni shetani. Hawezi kuwa shetani apange alafu shahidi awe malaika, haiwezekani. Kwa hiyo mpango 22:3 ni shetani, na aliyekuja kudanganya watu akishuhudia pia ni shetani. Unapinga, kuja tuthibitishie hapa ni malaika. Haya, mwalimu akasema 19:30 Yesu amekufa.
Na mwalimu
Hii yote ni hata sipitizo maandiko zake yote wanayesema Yesu alikufa, sijui mama alikuja akaona, sijui wanafunzi aliona, yote hiyo naimaliza na andiko moja tu la Qur'ani 4:157. Hiyo yote hii kusema Yesu alikufa, sijui kwa ajili ya watu, sijui kwa nini, na dakika 3, hii yote ni fake.
457 inasema
Ule aliyewekwa pale si Yesu, aliyewekwa ni mtu mwingine. 457 Qur'ani.
na kwa ajili ya kusema kwao,
Kwa ajili ya kusema kwao
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu.
nani hali hawakumuua. Mungu anasema hawakumuua wala hawakumsulubu. Kama Allah ni mwongo, kuja hapa, anayekuja toa andiko kwamba walimuua wakamsulubu. Mungu ndio anasema, si watu. Watu ni waongo, walafi, wanyang'anyi na kila kitu. Twende mwalimu.
Inasema mwalimu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
Ndio, bali unaona walibabaishiwa mtu mwingine. Kwa hiyo aliyekuwa katika msalaba ni mtu mwingine. Ukisikia sijui amezungumza na Mariamu ni mtu mwingine, si Yesu. Alafu tena tule alikuwa kwa msalaba anaambia Mariamu, tazama mwanao. We tumieni akili. Huyu ako kwa msalaba, Mungu anasema amebabaishiwa, na huyu ako kwa msalaba, Mariamu ako na mtu pale. Huyo kwa msalaba anaambia Mariamu, tazama mwanao. Mnapata hiyo point? Wangapi wananielewa? Nani ananielewa? Naona kuna wale hawajanielewa. Allah anasema wamebabaishiwa mtu mwingine. Ina maana kwamba aliyeko katika msalaba ni mwingine. Sasa wakati Mariamu anaenda pale, yuko na mtu hapa, yuko na mtu hapa na hajui huyu ni nani. Yule yuko kwa msalaba akamwambia, tizama mwanao. Tumieni akili hapo. Wale ambao kwamba wanakula barisi inafanya kazi pale, tumieni akili. Huyo ni Yesu. Kuja hapo upinge na ushahidi. Haya mwalimu, twende. Hey, twende haraka haraka.
Tuendelee na hapo mwalimu. Na kwa hakika wale waliohitilafiana
Kwa hakika waliotofautiana katika hakika hiyo, ndio
katika hakika hiyo kwa kumuua Nabii Isa wamo katika shaka, nalo jambo hilo la kusema kauawa,
unaona wao wako na shaka. Twende
nalo jambo hilo la kusema kauawa, wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili
twende, wao hawana uhakika juu ya jambo hilo. Twende.
la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafuata dhana tu,
Ndio wanafikiria tu. Twende kwa yakini, Mungu anayakinisha hawakumuua.
na kwa yakini hawakumuua,
Twende.
bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake.
Hiyo ndio jibu. Mungu alinyanyua Nabii Isa kwake, aliyesulubiwa ni mwingine. Mariamu anakuja na mtu hajui ni nani, yule yuko katika msalaba, anasema ule hapo, Mariamu usinililie mimi, ule ndio mtoto wako huyo. Mwenye akili atumie akili. Kama unakula ugali sana kama mimi hivi, shauri yako, lakini kama unakula bari sana pale, nafikiri utashika mita haraka haraka. Haya, muda wangu umeisha. Haya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunarudi raundi 2.
Mwalimu, naomba unianzie na Ufunuo 1:17.
Ufunuo 1:17.
17. Abbas amedai mambo mingi tu, lakini wacha tujaribu kujibu hoja zake, lakini la muhimu tu, kwa nini Yesu alikufa?
Naam.
Hilo ndo la muhimu.
Ufunuo 1:17-18. Tukimbie mwalimu, maneno ya Yesu.
Yasema hivi: nami nilipomuona
Ndiyo. Yohana Mbatizaji anasema, Yohana anasema yule mwanafunzi, nilipomuona Yesu.
nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Twende. Aha.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope,
Safi. Yesu anamwambia Yohana usiogope.
mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai.
Safi. Yesu anasema sasa mimi niko hai.
Nami nalikuwa nimekufa,
Yesu anasema nilikuwa nimekufa.
na tazama ni hai hata milele na milele.
Asante sana. Sasa mwalimu akuje atuambie kama ni kawaida ya manabii kudanganya, kwa sababu hawa wanaamini Yesu ambaye mwanamuita Isa ni nabii. Sasa akuje atuambie kama ni kawaida ya manabii kudanganya. 3:55 mwalimu, katika Korani ya Baruani 3:55 katika Baruani, alafu kisha tuingie katika Biblia tuangalie kwa nini Yesu amekufa.
3:55 katika Qur'an.
Kwa hivyo Abbas atatuambia, lakini unajua ameshuka amesema Yesu ni muongo. Sasa
Amesema Yesu ni mwizi, Yesu ni muongo, na akasema Yusufu anachukia Mtume Muhammad.
Haya, wacha tu 3:55 tusikie mwalimu inasema vipi?
Lakini 55 pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakufisha na nitakunyanyua kwangu na nitakutakasa na wale waliokufuru.
Mbili. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema kwanza nitafanya nini?
Nitakufisha,
Nitakufisha, alafu pili nitafanya nini?
nitakunyanyua kwangu
Abbas amekuja akasema Isa alinyanyuliwa wapi? Kwa Mwenyezi Mungu kabla hajakufa.
kabla hajakufa.
Sasa itakuwa Allah anatudanganya, sababu Allah anasema kwanza nitakufisha, alafu nikunyanyue kwangu, alafu nikutakase.
Kweli nitakufisha, nitakunyanyua.
Sasa Abbas anasema alinyanyuliwa kabla akufe. Kwa hivyo Allah ama Abbas moja anadanganya, na kwa sababu ni ngumu Mungu adanganye, Abbas ndiyo muongo. Allah anasema nitafanya nini? Kwanza nitakufisha, kisha nikunyanyue kwangu.
Naam.
Mwalimu 5:117, hiyo hiyo Baruani. Yaani Kurani inathibitisha Yesu amesulubiwa na amekufa.
5
Ama leo Abbas leo sijui Abbas ametoka pande gani, anasema manabii wanadanganya. Twende 5:117. Hii ndiyo mada, sio mtu mwingine, Yesu msalabani. 5:117.
17 anasema hivi: sikuambia lolote ila ulioniamrisha,
Isa anaambia Allah, sikukwambia lolote, sikuambia isipokuwa yale uliniamrisha.
nayo ni mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wangu mlezi na Mola wenu mlezi.
Safi.
Na mimi nilikuwa shahidi juu yao nilipokuwa nao,
Safi. Yesu alipokuwa huku chini alikuwa shahidi.
na uliponifisha ukawa wewe ndiwe muangalizi juu yao.
Asante sana. Yaani Quran tena inathibitisha Allah alifanya nini?
Alipomfisha, alimfisha Isa,
Alifisha nani? Alifisha Isa. Sasa tena Abbas amepinga. Amesema ule alikuwa pale kwa msalaba, huyo hata siyo Yesu. Sijui ni mtu mwingine amemuita nani. Lakini ni vizuri sababu amesema kuna mtu alikufa mahali ya Yesu. Hapa ni vizuri hata kama sio yeye. Inathibitisha imani ya Kikristo ya kwamba inawezekana mtu kufa mahali ya mtu mwingine.
mtu pia mwingine.
Amefanya vizuri.
Naam.
Amesema Yesu alitolewa, mwingine akawekwa msalabani. Ni sawa kabisa. Inathibitisha imani ya Kikristo ambayo Abbas ametangazia Waislamu ya kwamba inawezekana wewe ukufe mahali ya mtu mwingine. Asante sana mwalimu. 455 Korani. Tumalize na Korani. 455. Inasema vipi?
455.
Anzia 54, 154. Tumalize tuingie kwa Biblia. Kwa nini Yesu akufe?
454. Na tutakunyanyua mlima juu, tukanyanyua mlima juu kwa kufanya agano nao.
Sasa Mwenyezi Mungu anaongea kuhusu Bani Israeli, akanyanyua mlima kufanya agano na watu, twende.
Na tukawaambia, ingieni mlangoni kwa unyenyekevu.
Twende.
Na tukawaambia, msivunje siku ya Sabato Jumamosi.
Safi. Twende.
Na tukachukua kwao ahadi iliyo madhubuti.
Safi.
Basi kwa sababu ya kuvunja kwao ahadi zao na kwa kuzikataa kwao ishara za Mwenyezi Mungu na kuua kwao manabii.
Ehe. Tuende. Ati Bani Israeli walifanya nini?
Walikuwa wanaua manabii.
Walikuwa wanaua manabii. Asante.
Ala alikuwa anababaisha, anabadilisha
Sasa basi atatuambia hawa manabii Bani Israeli waliua ni akina nani ndani ya Qur'an. Funga Qur'an mwalimu, twende kwa Biblia.
na kwa nini hawakubabaishwa?
Wakorintho wa pili 5:21. Kwa nini Yesu akufe? Sasa mwalimu ambaye alitangulia alimaliza kwa kusema Yesu amesulubiwa, amekufa, amezikwa, amefufuka na ameonekana na mashahidi. Na pale ambapo amesulubiwa panaitwa Golgotha, na watu wameona mahali pale. Abasa hakutuambia Isa amenyanyuliwa mahali gani. Hapo ambapo alikuwa amenyanyuliwa panaitwa aje?
Ilikuwa nchi gani?
Na nchi gani? Kwa ushahidi wa maandiko. Abasa ukikuja tuambie katika mahali panaitwa Golgotha ama Isili ama Kawangware, Yesu alifanya nini? Alinyanyuliwa. Tusaidie na mahali, sababu Biblia inasema Golgotha Yesu amesulubiwa, mashahidi wameona akifa na akifufuka. Wakorintho wa pili 5:21, mwalimu inasema vipi?
21.
Ehe.
Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu.
Safi. Ehe.
Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote watauishwa.
Safi. Wakorintho wa pili 5:21. 5:21.
5:21 inasema hivi, 5:21, niko hapo mwalimu.
Tukimbie, ndio. Ehe. Safi. Twende.
Yeye asiyejua dhambi
Yesu ambaye Abasa ametoka kusema ni mwizi, yeye asiyejua dhambi.
alimfanya kuwa dhambi.
Ehe.
Yaani Mungu alimfanya kuwa nini?
Kuwa dhambi, yani
Kwa ajili yetu,
kwa ajili yetu.
ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye.
Yaani kupitia Yesu ndio unapatikana mtu wa haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Kama Yesu hajakufa ama kama haujakubali kwamba Yesu amekufa, bado mbele ya Mwenyezi Mungu wewe hauna haki. Hauna haki. Galatia 3:13 mwalimu. Ya kwanza ni kwamba amekufa ili tupate uzima wa milele. Ya pili achukue dhambi ya ulimwengu mzima. Na Abasa anasema, Diduma alisema, nilimsikiza, ati kwani nyinyi hamna dhambi sasa? Yohana anasema mwana kondoo wa Mungu afanye nini?
Achukuae dhambi ya ulimwengu.
Aichukuae. Si alichukua, Kiswahili, si alichukua, achukuae, present continuous.
Achukuae.
Yaani inaendelea kufanyika hii kazi. Aichukuae dhambi ya ulimwengu, si alichukua. Galatia 3:13 mwalimu.
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
Safi. Ehe.
Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo.
Safi. Safi. Ehe. Yaani kwanza amefanya nini? Laana, ili tufanye nini? Tukombolewe kutoka kwa laana ya sheria. Kuna watu wanaenda mbele ya Mungu na kuweka sheria. Wewe uko chini ya laana bado, kwa sababu Mungu anataka imani, sio watu wa kufuata sheria. Anasema tunaokolewa kupitia nini? Kupitia imani katika Yesu. Na tena tunaambiwa baraka ya Ibrahimu inapitia kwa Yesu kwa sababu ya kufa kwake.
Mwalimu, nimemaliza.
Maliza mwalimu.
Rekebisha Wakorintho wa kwanza 15.
Wakorintho wa kwanza 1:15.
Naam.
Nisomee mwalimu.
Ya, aliweka machafuko pale.
Hiyo jibu yake utaipata mwalimu kutoka 14. Ni vile tu andiko ni refu. Anzia 14 basi nirekebishe.
Inasema hivi, tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure
Ehe. Ni kama hakufufuka, kuhubiri ni bure. Twende.
na imani yenu ni bure.
Safi.
Naam, na sasa tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo, ambaye hakumfufua, ikiwa wafu hawafufuliwi.
Ehe. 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 Safi.
Maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka.
Ehe.
Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu.
Safi. Ehe. Twende.
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Ehe. Hapo mbele yote amesema kama hakufufuka, basi wale ambao wamelala katika Kristo wamepotea.
Wamepotea.
Maliza sasa.
Kama katika maisha haya tu
Ehe.
Tumaini Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote, lakini sasa
Ehe. Safi. Hiyo hakuona, 20 hakuona, lakini sasa
Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala.
ehe. Safi. Ehe.
Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu,
Mauti ililetwa na Adam.
na kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu.
Ehe. Safi.
Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote wanauishwa.
Ehe. Basi katika Kristo ehe, wanapata uzima wa milele. Kwa hivyo andiko basi ungetoka Kutoka 14 ufike 20 ungejua inasemekana kama hakufufuka basi waliolala katika Kristo wamepotea, lakini kwa sababu amefufuka hakuna yeyote analala katika Kristo amepotea.
Angeelewa.
Asante kwa dakika mwenyekiti, utamuongezea.
Jameni, yani nilifikiri labda Jose ndio atakuja kufundisha, lakini Jose leo amefanana na Yusufu. Alafu Jose tena, Joseph analaani Mungu wa Yusufu. Angalieni hapa, Joseph analaani Mungu wa Yusufu ili yeye apate uzima wa milele. Anasema kwamba Kristo alilaaniwa kwa ajili yao, na huyu Kristo ambaye kwamba anasema amelaaniwa ndio Mungu wa Yusufu. Mi sio mimi nasema. Kwa hiyo wewe mwenyewe Jose leo unalaani Mungu wa Yusufu, shauri yako. Mimi siko hapo kabisa. Sasa yeye anasema kwamba Kristo alifanywa laana kwa ajili yetu. Mwalimu, hiyo Galatia amesema 3:13, sio?
Na mwalimu.
Haya, 3:1 ni mjibu. Anasema Yesu amefanywa laana kwa ajili yao, sio? Sasa 3:1 majibu yako hiyo.
3:1 wa Galatia.
Alafu hapa nikaweka challenge.
Na mwalimu.
Challenge yangu nikasema hivi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama qataluhu wama swalabuhu walakin shubbiha lahu, hawakumuua wala hawakumsulubu.
Salabuhu walakin shubiha lahu.
Allah ndio anasema, sio Muhammad. Nikaweka challenge, kama Yesu alikufa, wapi Mungu wako kwa Biblia anasema Yesu amekufa? Dakika 11 umetumia shu, ametoa. Kwa hiyo ina maana hakuna mahali Mungu wake anashuhudia Yesu amefanyaje? Amekufa. Ina maana kwamba mambo yote dakika 11 amesimama hapa Jose ni ushahidi wa wanadamu, sio ushahidi wa Mungu. Nakuja kukutibu. Twende 3:1.
3:1 wa Galatia.
Twende.
Enyi Wagalatia msio na akili,
Kumbe mtu mwenye hana akili ndo anaongea maneno haya. Kwa hiyo anasema enyi Wagalatia msio na akili. Twende.
ni nani aliyewaloga nanyi, ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa?
Kwamba umeona. Kwa hiyo ule anayesema Yesu amesulubiwa kwanza hana akili. Anayesema kwamba Yesu amesulubiwa kwanza ni mtu amerogwa. Kwa hiyo Jose, ukija na mada hiyo hapa, jua we ni mtu umerogwa na hauna akili. Nishakujibu. Ati pia anajaribu kusafiri kwa Qur'ani. Anaenda 3:55 alafu anaifasiri kikanisa. Jose, kwa taarifa yako, katika Qur'ani kuna maneno mawili hakuna. Neno halafu uliokuwa unatamka hapa usiitumie, usiongezee maneno katika Qur'ani, ongeza kwa Biblia. Ukitaka nakupea ruhusa kuanzia leo, ongezanga maneno kwa Biblia unavyotaka. Neno halafu kwa Qur'ani hakuna, neno kisha kwa Qur'ani hakuna. Hizo maneno mawili hakuna. Kwa hiyo usiweke maneno ili ufasiri aya unavyotaka, usiweke maneno. Mwalimu, chukua hiyo Nasr Khamis 3:55 ni mtibu na hiyo.
Na mwalimu. 3:55.
Ati oh, mimi nitakufisha, nitakuleta kisha, alafu anaweka kisha. Kwa Qur'ani hakuna kisha. Kwa Qur'ani nataka nikufundishe, kuna vitu vinaitwa utufu na kila moja ina maana yake. Pale ilitumika neno wau la atfi. Wau la atfi la yastafidu tartib. Hii haina, ikitumika sio lazima yale matendo yanayokwenda yanafuatana. Matendo yanaweza kuwa juu chini chini juu, sio lazima zifuatane. Lakini ikitumika neno thumma, kwa Kiswahili ndio inaitwa kisha, hapo yastafidu tartib maamuda, inaleta maneno ya tartib, bi maana kitendo kinafuatana Na pia inachukua wakati. Kwa hiyo pale hakuna neno thumma. Kama ingekuwa thumma kisha ungeweka, mimi singesema kitu, lakini maadamu kuna wau, usilete tafsiri ya kikanisa hapa. Twende.
Inasema 3:55 mwalimu, na vitimbi vya Allah mtukufu kwao ni pale aliposema Allah mtukufu kumwambia Isa,
Ndio. Ni pale nini? Unaona pale alipomwambia Isa,
mimi nitakutoa kutoka kwenye ardhi bila ya kupatikana na mabaya yoyote,
Waislamu takbir, nitakutoa kutoka katika ardhi bila ya kupatikana na baya lolote. Twende.
nitakuinua mpaka kwangu kwa mwili wako na roho yako na roho yako,
Nitakuinua mpaka kwangu kwa mwili wako na roho yako. Yaani Isa mwenyewe hakufa. Jamani, mshanielewa? Mimi haitakushika baya lolote, bimaana kwa msalaba utafika, na nitakuleta kwangu kwa mwili na kwa roho yako ukiwa hai. Twende.
nitakuokoa.
Nitakuokoa. Subiri, sio nitakuacha wakuue, nitakuokoa. Wewe leta aya, Mungu anasema nitakuangamiza. Waislamu takbir. Nishajibu sijajibu?
Allahu Akbar.
Hiyo nishamaliza. Akakimbia mbio mbio kwa ngapi? 457. Akasema kazi ya Wayahudi ilikuwa kuwaua manabii. Sio kazi ya Mayahudi ilikuwa kuua Nabii Isa. Kuua manabii wengi waliwaua hao Mayahudi. Walimuua Yahya, walimuua Nabii Zekaria, waliua chungu ya manabii. Sasa walikuwa na plani Yesu, lakini Mungu akamuokoa. Haya, wacha Qurani, Biblia yako yenyewe inasema hivyo. Mathayo 23:37. Pinda Biblia yako tukuone kama ukigume.
Haya,
Hataki usome Qurani.
Mathayo 23:37.
Wewe ukisoma Qurani nilikukataza. Ati nikisoma Biblia ulikataza. 23:37.
Ee Yerusalemu, Yerusalemu, uwauae manabii
Ndio. Twende. Unaona, Yerusalemu, Yerusalemu, uwauae manabii. Twende.
na kuwapiga kwa mawe.
Unaona, kwa hiyo ni tabia yao, hata Biblia yao inakubali. Na wakati huo akisema na huo manabii, Yesu hajakufa, yeye ndo anazungumza hivyo akiwa hai. Kwa hiyo pale haingii. Kwa hiyo Qurani inasadikisha maneno yale. Waislamu takbir. Nishamaliza hiyo. Akaja Ufunuo 1:17. Taabani kweli. Hebu soma Ufunuo 1:17.
Ufunuo 1:17 inasema, mwalimu wangu,
Ndiyo. Twende.
inasema hivi: nami nilipomuona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Naam. Ndiyo. Twende.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele.
Twende. Nini? Usiogope. Mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Na tazama. Subiri. Hapo nataja Yesu. Nani amesikia jina Yesu? Aliyesikia jina Yesu inua mkono. Yeye anapachika mtu pop, pia huyo ni Yesu. Anzia 12, ujanja umeisha.
Hapo 1:12,
Hapo hapo anzia 12.
1:12 mwalimu inasema,
Huyo si Yesu, usimuingize hapo.
nikageuka niione ile sauti iliyosema,
Ndio. Niligeuka nikaona ile sauti iliyosema nami. Ndio.
na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu, na katika ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu.
Nilipogeuka ndio. Twende. Ndio. Aliona mtu mfano wa mwanadamu. Kwa hiyo kuna mtu mfano wa mwanadamu. Hiyo ni mfano. Twende.
Inasema hivi, amevaa vazi lililofika miguuni
Ndio. Mtu huyo alikuwa amevaa vazi limefika miguuni.
na kufungwa mshipi wa dhahabu matini,
Soma vizuri.
na kufungwa mshipi wa dhahabu matini, matitini.
Wapi? Soma. Wewe unasoma vitu vyako kwa nini? Na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini.
Maneno hapo nikisema
Yaani amevaa ile inaitwa bra. Bra. Swali. Huyo hapo ni mwanamke ama ni mwanaume?
Pili, Yesu alikuwa mwanamume au mwanamke? Acheni kutuchezea game. Yaani nyi watu acheni ujanja.
Mshipi wa dhahabu matitini.
Mshipi amevaa bra ya dhahabu, golden bra.
Nimesoma sasa.
Hata hiyo kitu kidogo huwezi elewa. Unateremka kule chini kudanganya Waislamu na Wakristo. Jameni Wakristo, Yesu hakufa, hakuna ushahidi. Mimi nawaambieni kweli. Haya, akaenda kwa Wakorintho, ati sijui damu nini. Hata huko mimi sina haraka. Huko sina haraka. Maana Wakorintho yote alizosoma kama aya 4 zote ni maneno ya Paulo na ni za uongo. Wakorintho wa pili 11:16.
Haya, wa pili 11:16.
Hiyo Wakorintho yote naweka kwa kikapu moja na watumia. Haya, chukua mtumie.
Inasema mwalimu wangu, nasoma tena, mtu asidhani ya kuwa mimi ni mpumbavu, lakini mjaponidhania hivi, mnikubali kama mpumbavu.
Ndio nasema tena. Twende. Kwa hiyo maneno yote anasema kwa Wakorintho, huyo mwandishi anasema mkubali yeye ni mpumbavu. Bi maana maneno hiyo ni ya kipumbavu. Maana yake ndio vile alikuwa anasema Rais Kibaki hayati, si ndio?
Mwalimu, hapa kuna dokezo.
Pumbavu. Pumbavu. Twende.
Uendelee na kusema, ili mimi nani nipate kujisifu angaa kidogo.
Ndio. Kumbe maneno hiyo ni ya kujitafutia tu sifa. Twende. Ndio.
Ninenalo silineni agizo la Bwana,
Anasema maneno ambayo anazungumza sio maneno ya Mungu. Kwa hiyo kusema kwamba Yesu amekuja akufe kwa ajili ya watu si maneno ya Mungu, ni ujinga wake tu.
bali kwa upumbavu.
Sasa maneno ya mjinga natuletea hapa. Haya, achana na hiyo. Ama teremka 21 ni muue kabisa. Iko haja ya kumsamehea?
Inasema mwalimu, kwa sababu wengi wanajisifu kwa jinsi ya mwili,
Ndio, kwa sababu wengi wanajisifu kwa jinsi ya mwili, mimi nami nitajisifu.
mimi nami nitajisifu. Ninyi kwa kuwa mna akili, mnachukuliana na wajinga kwa furaha. Maana mwachukuliana na mtu akiwatia utumwani,
Maana unaona mtu akiwadanganya mnakubali. Twende haraka haraka mwalimu.
akiwameza, akiwateka nyara, akijikuza, akiwapiga usoni, na nena kwa jinsi ya kujidhili, kana kwamba sisi tulikuwa dhaifu.
Twende.
Walakini akiwa mtu anao ujasiri kwa lolote,
Akiwa mtu anaye ujasiri kwa lolote,
na nena kipuuzi.
ni upuzi. Yesu kusulubiwa ukatoa aya katika Wakorintho ni upuzi, na sisi time ya upuzi hatuna.
Sasa umetangulia kuambia watu kwamba ambaye alikufa msalabani sio Yesu, ni mtu mwingine aliwekwa pale msalabani.
Sawa?
Haitakuwa labda hatutakupeleka sana tuambie huyu mtu ni nani, lakini kwanza tulisema inathibitisha imani ya Kikristo kwamba inawezekana mtu kufa mahali ya mwingine. Hapo umekubali mbele ya watu ya kwamba inawezekana mtu kufa kwa sababu ya mtu mwingine. Sawa sawa.
Hapana.
Ngoja, anasema nitashikanisha yangu.
Ngoja Joseph, ngoja Joseph.
Nimesema sikiza basi.
Subiri, subiri. Usiniweke maneno kwa mdomo, subiri. Hule hakufia Yesu. Na subiri, ngoja kidogo, nataka tuelewane kwa sababu kuna mahali unaweka scratch.
Sawa. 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 Sawa.
Aliyekufa kwa msalaba hakufia Yesu, na aliyekufa kwa msalaba hakufia Wakristo.
Sawa. Hakuna shida. Sawa. Sawa, hakuna shida.
Kwa hiyo usiweke kitu pale
Hiyo yako unasema plani ya Wayahudi ilikuwa kuua Yesu.
kabisa.
Kweli? Mungu akafanya nini?
Akamwokoa Yesu.
Akamuokoa Yesu, akawababaishia mtu mwingine akafanya nini? Huyo ndio akasulubiwa.
Ndio akamwondoa.
Kwa hivyo akaondoa Yesu, akamuokoa, mtu mwingine akasulubiwa.
Kabisa.
Nani ameokolewa pale?
Yesu akasulubiwa.
Alafu mwingine akafanya nini? Sawa sawa. Kwa hivyo plani ya Wayahudi ya kusulubisha Yesu ikakansoliwa kwa mtu mwingine kuwekwa pale.
Kabisa.
Yesu akaokolewa, huyu akakufa.
Mwingine ndo alikufa.
Tofauti ya hiyo na ile nasema iko wapi?
Ampe hiyo.
Sawa, kwanza hiyo.
Ndio nakujibu
Ngoja, wacha nimalize na hii. Wacha nimalize na hii.
tena, unaniuliza tena, ndo unanijibu.
Haunijibu, sikujibu.
Yaani ananiuliza, subiri kidogo, subiri Joseph.
Mimi sijibu swali. Sijibu swali.
Haya,
Namaliza swali. Namaliza swali. Namaliza na Yohana 10:17, 18. Sawa?
Utashikanisha yote mbili. Yesu anasema ndiposa Baba ananipenda kwa sababu nautoa uhai wangu. Yesu mwenyewe anasema natoa uhai wangu ili niutoe tena. Hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe. Na mimi ninao uwezo wa kuutoa na ninao uwezo wa kuutoa tena. Agizo hili nimepokea kwa Baba yangu. Yesu anasema kwanza kufa ama kupeana nafsi yake kama fidia kwa watu wengi ni yeye mwenyewe ameamua na amepokea hiyo amri kutoka nani? Kutoka kwa Mungu. Sababu ulisimama ukasema ipatikane andiko, hii plani yote ya Yesu kufa ni Mungu amesababisha. Sasa hiyo nimekupatia. Sasa jibu maswali na umalize hiyo.
Ay, Yusufu tatizo, Jose tatizo yenu huanga mnasoma vitu hata hamu. Yaani hata bado andiko yenu bado hauelewi. Yaani hiyo 10:17 mimi narudi hapo. Kwa sababu umetoa andiko zuri. Umetoa andiko zuri sana, asante. Nilikuwa nikanyage pale lakini maadamu umetangulia narudi. Mwalimu, chukua hii Qur'ani Nasr Hamis.
Naam mwalimu. Nasr Hamis.
Naam, 4:54.
4:54 mwalimu.
Ndio.
4:54 inasema hivi. Nasr Hamis 4:54
4:54.
inasema mwalimu wangu,
Twende haraka haraka.
au je, kwani wao wanamhusudu Muhammad, rehema za Allah mtukufu na amani zimshukie, kwa neema za unabii na utume alizopewa na Allah mtukufu, na kuwahusudu masahaba wake kwa neema ya kuongozwa.
Au kwani twende. Ndio. Ndio. Twende. Hiyo nasoma ngapi?
Hiyo ni 4:54,
3:54.
3:54.
Ai.
Hiyo ndio umeniambia mwalimu.
Nimesema 3:54. Wewe mwenyewe umeenda kule sijui kutafuta nini.
Haya, 3:54 mwalimu.
Ndio.
Wale waliomkanusha Isa
Wale unaona waliomkanusha Isa.
miongoni mwa wana wa Israeli walifanya vitimbi kwa kumpangia wenye kumuua.
Twende. Unaona, kwa hiyo mpango ya kumuua Yesu ilikuwa hapo, hatukatai. Kwa hiyo alifanya mpango vitimbi ya kutaka kumuua Yesu. Twende.
Allah mtukufu akamtoa anayefanana na Isa
Allah mtukufu akamtoa, unaona, anayefanana na Isa. Allah akamtoa anayefanana na Isa. Twende.
kwa mtu ambaye aliwaashiria wauaji.
Kwa mtu ambaye, unaona, wale ambao walienda kuonesha wauaji kwamba huyu ni Yesu, huyu mnatafuta Yesu. Maanake Yesu alikuwa anajificha. Sasa alipojificha, kuna yule alienda akaonesha ndio huyu Yesu, huyu. Huyo ndio Mungu akamtoa. Kwa hiyo alifanya makosa, alikuwa anauza nabii wa Mungu. Kwa hiyo huyo ndio Mungu akamweka sura ya Isa, alafu akamwokoa Isa. Twende.
Aliwaashiria wauaji kwake, wakamshika,
Wakashika huyo ambaye alikuwa anaoneshana Yesu, unaona, wakamuua
wakamuua na wakamsulubu wakidhani kuwa ni Isa
na wakamsulubisha. Unaona, walifikiria ni Isa. Kwa hiyo yule ambaye alienda kupeleka kiherehere ati Yesu ndio ule, ndio Mungu akaweka sura ya Isa pop pale, wale wakashika huyu wakamuua. Kwa hiyo huyu alikosa, hakukufia Isa wala hakukufia Wakristo. Dhambi zake zenyewe ndiyo ilimpeleka pale kwa kujaribu kupanga njama kuwa nabii wa Mungu. Mungu akatoa Yesu, yeye ndio akaingia. Ndio Biblia inasemaje? Achimbaye shimo atatumbukia mwenyewe.
Ingia mwenyewe.
Kwa hiyo alichimbia Yesu, yeye ndio alitumbukia. Tushamaliza. Umeuliza mbili.
Ngoja kidogo kidogo.
Ngoja Jose, ngoja Jose.
Kidogo tu.
It's not fair.
Sawa, maliza.
It's not fair. Utoe andiko mbili, sawa? Halafu nijibu moja, unizuie nisijibu ya pili. Yohana 10:17.
Yohana 10:17.
Haya.
Yohana 10:17 inasema mwalimu,
Ndio.
Inasema hivi 10:17 Yohana inasema mwalimu, ndiposa Baba anipenda kwa sababu nautoa uhai wangu.
Twende. Ndiposa Baba anipenda kwa sababu, unaona, nautoa uhai wangu. Subiri, nautoa, si nitautoa, nau bimaana sahihi, yaani kile kipindi. Kwa mfano hata mimi Abasi nautoa uhai wangu kumtangaza Allah, lazima nife. Pale kuna neno msalaba makufa. Kwa hiyo ametoa uhai wake kufanya kazi ya Mungu, sio kufa. Hasemi nitautoa, nautoa. Twende.
Inasema mwalimu, nautoa uhai wangu ili niitoe tena,
Ndio. Ili nitoe tena, bimaana kwamba Yesu hakufa mara mbili. Anasema anautoa na atatoa tena, bimaana kwamba maisha aliyopewa ya kumtangaza Allah ametolea nafsi yake, na pia atazidi kutolea nafsi yake kumtangaza Allah. Twende.
hakuna mtu aniondoleaye.
Unaona, hakuna mtu aniondoleae. Subiri. Swali, nyinyi wa Kristo mnaosema kwamba Wayahudi walitoa uhai wa Yesu, je, mnamkanusha Yesu ama mnaenda sambamba na maneno ya Yesu? Yesu anasema hakuna mtu autoae uhai wangu, yani hakuna mtu atakaye niua. Natumia Kiswahili taratibu, labda isikupige chenga. Hakuna mtu awezaye kuniua. Twende mwalimu.
Anasema hakuna andiko kama hilo. Mwambie basi asome Yohana.
Twende.
Inasema mwalimu, hakuna mtu aniondoleaye,
Ndio, hakuna mtu anaweza kutoa uhai wa Yesu, bali mimi, yeye mwenyewe ndiye atautoa.
bali mimi nautoa mwenyewe.
Utuambie wapi Yesu alipanda msalabani akajisulubisha? Kama uko na hiyo andiko itoe. Yeye anasema hakuna mtu atanisulubisha. Unaona, mimi mwenyewe nitatoa uhai wangu, sio mtu atanitolea. Sasa wewe kama unabisha, utuoneshe wapi Yesu ameruhusu watu watoe uhai wake. Amesema hakuna mtu awezaye kutoa uhai wangu. Bimaana Warumi hawataweza, Mayahudi hawataweza, Wakristo hawataweza. Maneno ya Jose na Yusufu haitaweza kuondoa uhai wa Yesu. Ukweli inabaki, Yesu hakusulubiwa, unless kama Yesu ni mwongo kwamba amesema hakuna mtu awezaye, tena Warumi waje watoe pale, Yesu utamfanya muongo. Kwa hiyo nakupa mic, mfanye Yesu muongo tukuone. Haya, mpe.
Hey, leo utatapatapa basi. Sikiliza, Eloi Eloi, maana yake Mungu wangu Mungu wangu, mbona umeniacha? Haukuendelea. Na baadhi yao waliohudhuria waliposikia walisema, huyu anamuita Eliya. Mara moja wao wakaenda mbio, akatoa sifongo kama vile tu Yohana alisema, akaijaza siki, akaitia juu mwanzo, akamnywesha. Wale wengine wakasema, acha na tuone kama Eliya anakuja kumuokoa. Mambo ya siki na sifongo. Naye Yeshua akisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. Ya pili tu, yani roho ya Yesu.
Angalia, subiri, subiri kidogo, subiri, subiri kidogo, sina tatizo.
Tulia, tulia, Abbas, tulia. Ngojea, ngojea. Argument iko hapa. Argument iko hapa.
Angalia, sina tatizo.
Roho ya Yesu ni yeye atatoa, yeye mwenyewe.
Angalia, nani atatoa? Kwa hiyo si Mungu alitoa.
Mathayo ambayo unatoroka tena ni yeye ametoa.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, subiri kidogo. Kwa hiyo kwa ufupi, Yesu mwenyewe alijiua, sawa?
Sikiza, hapana, sikiza.
Ngoja, ngoja kidogo Joseph, tunapenda polepole, twende polepole, sawa?
Sikiza.
Nikisema huyu ametoa roho fulani, ametoa roho yake, namaanisha nini?
Sikiliza, kusema hivi.
Ngoja tujibu, tunaenda kwa Kiswahili.
Siwache nijibu.
Ngoja, tunaenda kwa Kiswahili. Nikisema fulani ametoa roho yake, namaanisha nini?
Sasa yake amesalimu.
Amesalimu.
Sawa, amesalimu roho.
Si kusalimu. Pale hakuna kusalimu, inasema ameitoa.
Sikiza. Sikiza 19 hivi.
Ngoja kidogo Jose, sitaki kusikiliza. Tumesoma, tumesikia.
Basi sikiza.
Sikiliza, ngoja kabla ya kusoma, ngoja, si kukimbia.
Usikatae maandiko. Akaisalimu roho yake. Sawa?
Akaisalimu roho yake. Abbas, andiko ya Yohana 10 imesema hakuna yeyote atafanya nini? Ataichukua. Mimi mwenyewe ndiyo nitaisalimu na mimi mwenyewe niko na nguvu ya kuichukua.
Asante.
Hayo ni maneno ya Yesu.
Asante. Kwa hiyo twende pole pole.
Kwa hivyo Warumi bila yeye kukubali.
Asante, asante. Kwa hiyo unamaanisha hivi kwamba Yesu hakuuawa, alijiua, sawa?
Mimi sijasema hivyo. Sikiliza, sijasema hivyo.
Hebu mpe huyo mic.
Sasa sikiza.
Ngoja, mpe huyo mic.
Ngoja.
Ngoja, ngoja. Jose, siendi hivyo.
Hapana, hatutaenda hivyo.
Unasema alisalimu, maana yake nini?
Abbas, ngoja. Naona Kiswahili na kuchanganisha. Yesu amesema hivi katika Yohana 10.
Jose, ngoja Jose.
Ngoja, Yesu amesema.
Kuna msomaji, ngoja, kuna msomaji kazi yake ni kusoma.
Sawa. Sawa. Haya, sawa. Yesu.
Wewe ngoja.
Sawa, mimi sisomi.
Subiri,
Mimi nasema.
siwezi kudibate na wewe, unakatalia mic. Sawa?
Sawa.
Unanisomea unakotaka, unanipeleka unavyotaka. Patia ile mic.
Haya, ngoja nimalize hivi. Ngoja nimalize.
Amaliza.
Wacha nimalize hivi. Juu unaona hii itashinda ikizunguka. Vile umeanza ya kwamba kuna mtu aliwekwa msalabani mahali pa Yesu. Hiyo ndio imani ya Kiislamu.
Ehe.
Wewe umesema ni mmoja wa wale ambaye alikuwa na shtaki.
Kabisa.
Hiyo ni Abbas.
Ehe.
Ibn Kathir katika tafsiri yake anasema katika wa 12 wa Yesu mmoja aliwekwa msalabani.
Asante.
Ibn Kathir. Sawa. Waislamu katika dhehebu la Ahmadiyya wanasema ni kweli ni Yesu msalabani, lakini hakufa, alishuka akaenda Kashmir.
Aha.
Hizo ni tatu.
Subiri kidogo.
Ngoja, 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 ngoja nimalize.
Ngoja, ngoja kidogo, ngoja.
Usinikatize. Tulia, hapana.
Sasa unaanza ubiri. Jose, ngoja kidogo.
Ibn Abbas ya mwisho, Ibn Abbas ya mwisho, Ibn Abbas msomi wa Kiislamu anataja jina aliyesulubiwa anaitwa Tationi.
Dakika ngapi mic? Haya.
Sawa sawa.
Aha. Wapi alitaja?
Sawa sawa. Katika tafsiri ya Ibn Abbas, tafsiri ya Ibn Abbas.
Wapi? Leta, sitaki maneno kwa kichwa.
Nitaleta hata Ibn Kathir nitaleta.
Ulete.
Sawa, nitaleta. Sasa Wakristo wote, wewe utatoa tofauti. Wote Wakristo wanasema aliyesulubiwa ni Yesu.
Asante.
Waislamu tumethibitisha wanne wanatofautiana.
Asante. Asante, subiri.
Ala anasema wale wanahitilafiana ndio wako na shaka.
Ngoja pole pole hapo. Hapo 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 hapo. Wakristo wote wanasema nani alikufa?
Yesu ndio alisulubiwa.
Mara ya pili nakuuliza.
Wakristo wote,
Wakristo wote wanasema nani alikufa?
Wakristo na madhehebu yote wanasema aliyesulubiwa ni Yesu.
Wanasema nani alikufa? Ni nani? Haya, mara ya tatu.
Waislamu
Ngoja, achana Waislamu, narudi kwa Waislamu. Wakristo wote wanasema nani amekufa?
aliyesulubiwa ni Yesu msalabani.
Asante. Mpatie huyo.
Sawa.
6:45 Yohana, tumalize ubishi. Yeye ametoroka kutoa, unaona amekataa kusoma, amekatalia Yohana kwa sababu katika Mathayo andiko inasema Yesu alitoa uhai wake, bi maana alicommit suicide.
6:45
Ndio maana unaona Jose anakatalia Mike akizungumza, hataki msomaji asome hiyo andiko isisomwe. Sasa ashabadilisha mada, ameingia kwa Ibn Abbas. Haya, 6:45 Yohana.
inasema mwalimu.
Alafu mwalimu, funguanga Qur'ani 3:55.
Naam.
Wewe soma tu 6:45 Yohana, alafu tufunguange Farsi pahali nimeweka alama.
Sawa mwalimu. 3:55.
6:40, ngoja kwanza usisome 6, usisome kwanza 6:45. Fungua Qur'ani 3:55. Ni mjibu kwanza huyo Ibn Abbas anayosema Al-Farsi.
Al-Farsi 3:55.
Kuna mahali nimeweka alama na kalamu. Umeiona?
3:55 inasema, na huko kushadidia kwao kuwa Ibn Abbas kafasiri
Ndio. Twende. Na huko kushadidia kwao kuwa, unaona maneno yao hiyo wanamwekelea Ibn Abbas kushadidia kwamba Ibn Abbas tafasiri. Twende katika Al-Bukhari
katika Al-Bukhari mutawafika nitakufisha,
hakuwasaidii. Twende, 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 watawadanganya.
hakuwasaidii kitu kwa wanaojua watawadanganya kwa kuwapoteza wasiojua.
Twende, wanaojua wanajua kuwa, unaona hadithi za Al-Bukhari haziambiwi sahihi, zinakuwa sahihi.
Wanaojua wanajua kuwa hadithi za Al-Bukhari haziambiwi sahihi.
Twende, Ila
Ila zile anazozitajia isnadi, yani anazosema
unaona ili kwamba wanasema Ibn Abbas amesema, yani isnadi yake
nimesikia fulani na fulani kamsikia fulani mpaka mwisho.
nilisikia fulani na fulani kamsikia fulani mpaka mwisho.
Na hiyo tafsiri ya Ibn Abbas
Na hiyo tafsiri ya Ibn Abbas
hakuitajia isnadi.
unaona haikuhitajia isnadi. Unaona, kwa hiyo kusema Ibn Abbas kasema, hakuna mahali umeenda mpaka kwa mtume, hakuna. Hiyo ni tafsiri yenu ya uongo. Kwa hiyo usitumie hapa Ibn Abbas. Haya, weka pale nini, hebu zima hiyo mic. Kwa hiyo hiyo haifanyi. Haya, kwa hiyo isnadi ya Ibn Abbas haiendi mpaka kwa mtume, ati mtume kasema. Hiyo ni maneno yao tu wanamwekelea Ibn Abbas kasema, wakati sio sahihi. Hiyo nimemalizia hapo. Haya, sasa mwalimu, nikamuuliza mara tatu
Naam mwalimu. Naam mwalimu. Tatu.
kwamba Wakristo wanasema Yesu amefanyaje?
Yesu kafa.
Akakubali kwamba Wakristo wanasema Yesu amefanyaje?
Wote na madhehebu eti Yesu kafa.
Haya, kwa hiyo Wakristo wanasema Yesu amefanyaje?
Kafa.
6:45 Yohana.
6:45 Yohana mwalimu inasema imeandikwa katika manabii na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu, na Mungu, na Mungu.
Twende. Imeandikwa katika manabii na nani? Rudia tena. Wote watafundishwa na nani? Mpe huyo mic sasa. Jose, Wakristo wamesema Yesu amekufa. Madhehebu wamesema Yesu amekufa. Andiko linasema watu wote watafundishwa na Mungu. Swali, wapi Mungu amefundisha Wakristo kwamba Yesu kafa?
Asante sana. Nilikuwa na ngoja utoe haya. Ati Wakristo wanahitilafiana kwamba Yesu hajakufa. Hiyo ndio nilikuwa nangojea katika 6:45. Kumbe hakuna kitu kama hiyo. Sasa ukisoma Yohana ambayo nimetoka, Yesu anasema amri ya kusalimu roho yake ameitoa wapi?
Yusufu, Jose, ngoja Jose, ngoja Jose, usinipeleke na usinijibu unavyotaka.
Ndio hiyo nakujibu. Yohana 10
Qur'ani Allah anasema Mungu, wama kataluhu wama salabuhu, hawakumuua wala hawakumsulubu. Mungu anasema, subiri, tumemaliza kazi. Kwa hiyo kwa Qur'ani mzungumzaji Mungu. Asante. Wewe ukasaidia wasikilizaji, ukasema Wakristo wanasema, nikakuuliza mara tatu karudia, sawa, mmesema asante. Kumbe Yesu kufa ni kauli ya Wakristo, si ya Mungu. Mungu anasema, Yesu anasema watu wote wafundishwe na nani?
na Mungu
Kwa hiyo mfundishaji ni nani?
ni Mwenyezi Mungu.
Wapi Mungu kawafundisha watu kwamba Yesu kafa?
Si utulie basi, usikuwe na jazba.
Haya,
Wakorintho wa kwanza 15:3.
uwe
Tulia, mimi ndio nakujibu. Sawa?
Wakorintho, ngoja Jose, ngoja kidogo kabla useme Wakorintho.
Mimi ndio nakujibu. Sawa, mimi ndio nakujibu Abbas. Sasa wewe umenichagulia pali nitakutolea jibu.
Ngoja Jose, subiri, subiri, usipoteze wakati.
Usiniambie pali nitakutolea jibu.
Haya, soma soma, haya, soma soma soma.
Usinitolee pali nitakutolea jibu. Hii ndio yangu. Si wewe umetoa yako kwa maelezo ya Farsi ukipiga Abu Ibn Abbas. Na kwanza Ibn Abbas anajibu hoja za Farsi, anatetea Ahmad, anapiga Ahmadia kupitia hii kusema Ibn Abbas amefanyaje.
Wapi Mungu kasema Yesu kafa?
Sasa sikiza, ndio hii.
Usipoteze muda.
Kwa maana niliwatolea nyinyi mwanzo niliyopokea mimi mwenyewe kuwa Masihi alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko. Kama yanenavyo maandiko. Sawa sawa.
Hebu rudia
Tulia, tulia. Nakuleta. Kama yanenavyo maandiko. Sawa sawa. Haya, sikiliza. Kwa maana haya, kama yanenavyo maandiko, alikufa kwa ajili ya dhambi yetu, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu, na kama yanenavyo maandiko, na kuwa alimtokea Kefa. Sasa akatokea wale ambao walifanya nini?
Jose, sijapo, ngoja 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 ngoja, ngoja subiri.
Sikiza. Sasa waraka wa Petro, sikiza, inasema hivi, maandiko yote, sikiliza, maandiko yote ambayo imepitia kwa manabii ni maneno ya Mwenyezi Mungu.
Hebu patie msomaji. Msomaji, rudie ngoja pepe msomaji, usikatalie mic.
Maandiko yote ni maneno ya Mungu.
Usianze control muhadhara unavyotaka. Mwalimu, hebu rudia hiyo andiko.
Naam mwalimu.
Mimi nimeuliza, Allah anasema wama kataluhu wama salabuhu, ili Qur'ani ionekane uongo.
Wama salabuhu.
Wapi Mungu wa Wakristo amewaambia Yesu kafa? Wewe unanitolea Wakorintho. Wakorintho ni kitabu ya Paulo. Paulo amekuja miaka 14 baada ya Yesu, baada ya Yesu, hata kumuona Yesu. Mwalimu, rudia
Naam mwalimu.
15:5-3 inasemaje?
15:3 inasema, kwa maana naliwatolea ninyi
Huyu ni Paulo anazungumza, kwa maana naliwatolea nyinyi, si Mungu. Nini hapo mwanzo?
hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, yale niliyoyapokea mimi mwenyewe,
Nini? Rudia. Nini? Subiri. Kwa hiyo huyo ni Paulo mwenyewe.
ya kuwa
Hiyo subiri, mi pointi yangu ni hapo. Hiyo ni Paulo mwenyewe ndiyo mzungumzaji, si Mungu.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu. Mihadhara mbalimbali.